Ugunja oye! Magoya oye! Rambula oye! Hareka oye! Ting'wang'i oye! Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa tunafanya ground breaking ya hii mradi ilikuwa mwaka wa 2019 na tukaifanya kule Gotosimbo na Waziri Chelugui. Na wakati huo niliahidi ya kwamba ikifika wakati wa commissioning, wakati wa kuizindua, tutakuja hapa Hareka na tuifanye kirasmi. Tumekuja hatujakuja? Tumekuja hatujakuja? Na nikaahidi ya kwamba wakati huo nitaleta rais mwenyewe. Mheshimiwa Rais, hii Magoya hapa Magoya tangu dunia iumbwe, hii ndio mara ya kwanza rais kukanyaga hapa, si ndio? Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa Rais William Ruto? Ruto. Hapa tumeamua ya kwamba tunatembea pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto mpaka dakika ya mwisho. Niambie, nionyeshe kwa mkono ya kwamba hapa namna gani? Hapa namna gani? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
Haya, haya. Magoya oye! Dakane badu Magoya oye! Jadi morwako Rais Ruto kama nane badu. Nyaka chien kucha adwa neno. Rais wetu, shukrani kubwa sana wewe kufika mashinani. Hii ni kufanya maendeleo mashinani. Lakini naomba kwa sababu Magoya Rambula iko nje kidogo, pamoja na hii mradi pale Magoya Rambula tuwe na ECP market moja tu, moja tu. Moja tu. Jadi mo yeno kenu chiro kae monane. An Orengo nyatieng' ma pile pile chande. Orengo nyaoa. Thuolo onge goke. Koro nasema hivi, tutatembea na rais. Ili tuwe na maendeleo lazima tutembee na rais. Wangapi wamekubali tutembee na rais? Tuone hapa. Na najua hivyo tutafika. Asanteni sana.
Nilikuwa kule Siaya, wabunge wa huko, Mheshimiwa Sam Atandi na Mheshimiwa Ochanda waliniuliza kuhusu project ya maji ile ambayo ni ya Siaya na Bondo, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo project ya kupeleka maji Siaya town na kule Bondo mjini pia tutaikamilisha, na next month mimi nitarudi hapa kupatiana kufungua rasmi hiyo mambo ya maji, ndio muwe na maji hapa na tuwe na maji kule katika headquarters ya county yenu. Tumekubaliana? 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 Kazi ya mjumbe ya hapa si nyinyi mtaamua? Ama kuna mtu ataamua mwingine? Si nyinyi ndio mtaamua? Mtatupatia mjumbe mzuri wa broad based ambaye atafanya kazi na sisi tupeleke Kenya mbele. MCA. Tuko na MCA wetu wa area. Anaitwa nani? Bwana Edwin Otieno. Wewe simama hapo dakika moja tu, sema Amoso hujo dhurua. Msalimie, patia yeye.
Rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo ya kwamba umetutembelea sisi bila kushtuka, tuko katika serikali ya broad base. Opiyo Wandayi wapi? Ruto tu, Ruto tu. Asanteni sana.
Aya, ukuja utie, utie.
Rais, asante sana. Hii maji vile imepangwa, wenye Wakenya tunapata maji mingi hata kuliko twa Ugunja. Kwa hiyo mpaka huko Sega iende mpaka West Ugenya. Tunashukuru sana Rais, na ningependa sana vile umesema utuongezee pesa mingi, hii maji ifike kwa maboma za watu. Asante sana. Wapi tutam niwe tutam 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 up. Asante sana.
Watu wa Magoya hoye! Watu wa Magoya hoye! Your Excellency, tunashukuru kwa kuja kwa mradi ya maji. Tumesikia mambo ya promise ya 100 million. Mimi nakuhakikishia kama waziri wako wa maji kwamba nitahakikisha huo mradi umeanza na umekamilika. Asante sana, nashukuru. Haya.
Asante sana Rais. Mimi hapa ni nyumbani na sisi ni wageni hapa, na hii mradi inaenda kusaidia watu wengi sana, lakini kama vijana wako hapa, nasikia pia wanasema walete youth empowerment pia hapa. Sasa usisahau hiyo, ukijenga maji wapi, wengine waingie kazi ya affordable housing na walete youth empowerment pia. Asante sana Rais.
Jomagoya untie. Mheshimiwa Rais, hii mradi ni ya muhimu sana kwa wakaaji wa hapa, na ukiangalia hapa tuko na vijana wengi sana, na nataka niwahakikishia hawa vijana kwamba hii mpango ya serikali ya kushughulikia vijana hauifanyi tu hapa Siaya peke yake, unaifanya kila mahali, pembe zote za nchi. Na kwa wakati kia kipekee tutarudi hapa na hawa viongozi wa hapa, tubonge na hawa vijana, tupange mambo ya youth empowerment. Alafu jambo la mwisho, Rais amepeana ID kwa bure. Ningeomba vijana wenye wako hapa, kama hauna kipande, enda kwa chief tukuwe na ID. Alafu ikifika wakati ya uchaguzi tuwe tunachagua mwenye tunapenda, alafu tupate huduma zingine ya serikali. Na ya mwisho, munaambia Mheshimiwa Rais aje. Wapi two term ya Mheshimiwa Rais? Wangapi wanasema two term? Asante sana.
Kitambulisho. Sasa wewe kama huna kitambulisho, na nimeondoa ile sheria mingi ilikuwa inatakikana kwa mambo ya kitambulisho. Sasa wewe kila mtu enda upate kitambulisho ndio tuweze kuendelea mbele kama Wakenya. Tumekubaliana jameni? Mimi niko na PS Oluga, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Bwana Elisha Odhiambo, mbunge wa Gem.